Jina langu naitwa Najba Burhani Batenga, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora. Ninazungumzia kuhusiana na utaratibu wa usomaji wa dira za maji ambao kimsingi huwa tunaufanya kila tarehe 2 mpaka tarehe 10 ya kila mwezi. Na tunapokuja kusoma mita ya mteja wetu tunamjulisha kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu yake ya mkononi. Kwa hiyo tunaposoma pale tunamtumia message mteja wetu kwamba tumesoma uniti kadhaa. Lakini mteja wetu ana nafasi aidha ya kukubali kilichosomwa baada ya kujiridhisha. Mteja wetu tunapomsomea mita yake, usomaji wetu ni shirikishi. Tukimsomea mita yake tunamtumia ujumbe mfupi kumueleza tulichokikuta kwenye mita yake. Na kipindi hichi chote ana nafasi sasa ya kujiridhisha kwenye mita yake kama tulichokisoma ndicho. Lakini akikuta ndicho, basi tunaendelea na utaratibu wa kutoa bili yake. Na endapo atakuta sicho, basi anatujulisha, msoma mita anarudi tena kwa ajili ya kusoma kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo hapa ninataka kuzungumza nini? Ninataka kuzungumza kwamba usomaji wa mita ni shirikishi baina ya TUWASA pamoja na wateja wetu. Kwa hiyo tunawaomba tunapofika kusoma hizi mita watupe ushirikiano. Na si lazima uwepo nyumbani, hata kama haupo tunakutumia message sisi. Ile message ni ya umuhimu kwa sababu ukinyamaza mita yako imesomwa kwa usahihi. Na ukienda kujiridhisha ukakuta kuna changamoto, basi tunarudia kuisoma na tunakubaliana kiasi cha wewe kulipa. Na sasa tunapomaliza kusoma bili za mwezi, tunawatolea wateja wetu bili zao. Wanatakiwa kuzilipa ndani ya muda. Bili inapotoka mwezi huo huo unatakiwa uilipe ili utuwezeshe na sisi kujiendesha. Matokeo yake, endapo bili ya kwanza itakutana na bili ya pili, tunaanza kupita sasa kukata maji. Kama ilivyo sasa hivi, wateja wetu tumeshawakumbusha kulipia bili za maji. Magari ya matangazo yamepita, lakini tumewatumia ujumbe mfupi wa meseji kuwaeleza kuhusu kulipa bili. Na kwa wale ambao hawajakubaliana na swala la kulipa, basi tumeanza zoezi pia la kupita mtaa kwa mtaa, na kwa wale wateja wa aina hiyo basi tunayakata maji. Sambamba na hivyo, tunawaomba pia wateja wetu watupe taarifa za wale wateja wote ambao wanatumia maji kinyume na utaratibu, kwa sababu unapoleta ile taarifa, kwanza inaongeza uzalendo kwako, lakini pia huduma ya maji inatumia gharama nyingi. Serikali imetumia fedha nyingi kwa ajili ya kuweka miundombinu ya maji, na kama sasa hivi tunatoa maji kutoka Ziwa Victoria ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunawajibika kuyalinda ya maji, miundombinu, pamoja na kuyatumia vizuri na kuyalipia. Ukikuta mteja anatumia maji kinyume na utaratibu, fika ofisi yetu ya sheria, toa taarifa yako, ondoka. Na baada ya kujiridhisha kwamba mteja huyu ametumia maji vibaya, basi tutakupatia asante ya shilingi 100,000. Na utaratibu huu upo kwa usiri mkubwa sana. Wateja wetu tunawaomba mje mtupe hizo taarifa.